Viz TV, Think and Dare.
Usiwe na wasiwasi. Acha kuogopa kupita kiasi. Usiwe na wasiwasi kwa sababu ya kesho huyajui. Acha kuyaumba. Usiuzidishe woga, usizidishe mashaka, zidisha kujituma, zidisha juhudi ili kesho yako iwe bora. Na ukitaka kesho yako iwe bora zaidi, katika kujituma kwako mtumaini sana Mwenyezi Mungu, ataifanya kesho yako iwe bora zaidi, kwa sababu yeye ndiye anayejua ni nini ametuandalia kwa ajili ya kesho zetu. Usiwe na wasiwasi. Changamoto ni sehemu ya maisha. Punguza wasiwasi, punguza mashaka, punguza kuogopa, ili maisha yako usije ukafanya yakawa sehemu ya changamoto. Usiwe na wasiwasi. Inawezekana wazi kwamba leo huioni njia, lakini ukiweka nia, njia itakuja. Usiogope kuachwa na marafiki. Usiogope kuachwa na mpenzi ambaye awali alikuamini. Usiogope kutengwa, usiogope kudharaulika, usiogope kukejeliwa. Kuna kitu Mungu anakuandaa ili uwe imara. Kuna majaribu unayapitia ili uweze kuimudu kesho yako ambayo imebeba ushindi. Usiwe na wasiwasi. Tumaini lako ni kama udongo. Unapouweka ndani ya maji ndipo ambapo unazidi kuyeyuka. Tumaini lako usiliweke ndani ya maji ya wasiwasi ili iweze kuyeyuka, na mwisho wa siku ubaki mwenye mashaka, mwisho wa siku ubaki mwenye kuogopa, mwisho wa siku ubaki kuumbaumba vitu ambavyo havipo. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kwa sababu kila kitu kesho kinakwenda kuwa sawa, lakini huo usawa hautakuja ikiwa wewe leo hautakubali kuwa sawa. Nasema usiwe na wasiwasi. Wa kuyatoa mashaka ndani yako sio yule ambaye amechagiza yawe ndani yako, ni wewe mwenyewe ambaye umeendelea kuyafuga ndani yako. Geuza mashaka kuwa sehemu ya silaha ili uweze kukabiliana na changamoto. Geuza mashaka kuwa sehemu ya chachu ya maendeleo ili uweze kupigana na kutimiza malengo yako. Usiwe na wasiwasi. Haijalishi ni mtoto wa kike, haijalishi ni mtoto wa kiume, haijalishi umri wako, haijalishi dini wala kabila lako, haijalishi taifa lako. Ninachoweza kukwambia kwa lugha nyepesi, usiwe na wasiwasi. Naitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Napayuka ni kwa sababu sina wasiwasi. Naamini kilichosikika kinakwenda kukuondolea wasiwasi. Asante.
Asante kwa kutazama. Ninakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ikiwezekana share na marafiki.